Basi labda ni mtu tu anapita njia, vijana vijana wamekaa vijiweni, alikwambia chukua hela, muulize ya nini? Sawa? Nimekupa tu zawadi, mwambie hapana. Sawa? Nyinyi ni watoto wadogo, hamna uwezo wa kubishana na watu wakubwa, hamna nguvu za kuwazuia watu wakubwa kuwafanyia vitendo vya kikatili, si ndio? Lakini Mungu alishajua hilo, akawapa sauti, akawapa sauti. Sauti yenu hii inatakiwa itumike kama silaha yenu kwa ajili ya kuitumia mnapokutana na vitendo vyovyote au viashiria vyovyote vya vitendo vya kikatili, sawa? Hiyo sauti utaitumia kupiga kelele. Kupiga nini? Kelele za kuomba msaada. Kelele za nini? Ukiona mtu labda amekushika anataka kufanyia vitendo vya ukatili, wewe piga nini? Piga kelele kwa nguvu, sawa? Kelele za kuomba msaada ili watu waje waweze kukusaidia, kwa sababu wewe huna nguvu, sawa? Ikitokea amekuziba mdomo, sawa? Si utashindwa kupiga kelele? Tulia hapo. Si utashindwa kupiga kelele? Ukishindwa kupiga kelele hawezi kukufanyia kile kitendo, kwa sababu ili akufanyia kile kitendo cha kikatili lazima atumie mikono yake yote miwili. Kwa hiyo akitoa tu mkono, wewe unaungurumisha tena nini? Kelele. Watoto wenzenu nimewafundisha, wanasema unakiwasha, yani unapiga kelele, sawa? Akitoa tu mkono hivi wewe unapiga kelele, hata akikushikia kisu akwambia nitakuchoma, hawezi kukuchoma. Muongo, anataka tu akufanyie vitendo vya kikatili, sawa? Na vitendo vya kikatili kwa nini ni vibaya? Wavulana, wavulana hapo? Wavulana mpo? Nyosha mkono wa kulia juu. Wavulana tumechoka kufanyiwa vitendo vya kikatili na wala hatutaki, si ndio? Hatutaki kufanyiwa vitendo vya kikatili, sawa? Kama ilitokea bahati mbaya ukafanyiwa, hakuna kufanyiwa tena, sawa? Sasa basi, wavulana wote nyosha mkono wa kulia juu. Wavulana tu, wasichana hapana. Wavulana tu. Tuna hapa tunamwambia Mungu na Mungu atasikia na atatusaidia, sawa? Aya, wavulana fuatisha ninachokisema. Sitokubali kuwa shoga milele.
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 Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Ah, shusha mkono. Hiyo ndio sauti ya mvulana wa Kitanzania anayetarajiwa kuja kuwa mwanaume kamili, anayetarajiwa kuja kuwa kiongozi huko mbele ya safari, sawa? Kwa sababu serikali ikiwaangalia nyinyi hapa haiwaoni kwamba nyinyi ni watoto wa kina mzee fulani, inawaona marubani humu, inawaona madaktari wa Tanzania ijayo, sawa? Inawaona manesi, mapolisi, makamanda wakubwa wakubwa wenye nyota nyingi tu kuliko za Afande Kapola, sawa? Watatokea humu. Tunataka tuwakabidhi Tanzania iliyo salama kama Tanzania ambayo tumeipokea sisi, sawa? Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama, sawa? Yeye ndio kamanda amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania, yaani ndio kiongozi mkubwa wa nchi. Mnataka niwaambie anafanyaje? Anawapenda sana sana, yaani Mama Samia anawapenda sana, sawa? Mmeona t-shirt ya madamu inaandikwaje? Mama Samia. Alafu kamtuma aje wapi? Aje hapa kwenu, sawa? Mimi nyota kanipa nani? Kamtuma wapi? Acheni masiara nyinyi. Mama anawapenda, sawa? Kwa hiyo someni kwa bidii, epukeni hivyo vitendo, kwa sababu ukifanyia hicho kitendo mtoto wa kiume wanakuharibia kabisa mfumo wa uzazi. Huwezi kuja kuwa baba tena, huwezi kuheshimika tena, kwa sababu hicho ni kitendo kibaya sana, sawa? Mimi hapa naitwa Baba Devi kwa sababu sijafanyiwa hicho kitendo huko. Ningekuwa nimefanyia hicho kitendo wala nisingeweza kuwa Baba Devi tena, sawa? Kwa na nyinyi tunataka huko mbele ya safari mtakuja kuwa kina baba fulani, mtakuja kuwa marubani, mtakuja kuwa, ili uwe rubani lazima usome vizuri, si ndio? Ili usome vizuri utakiwa kukaa darasani unawaza vitendo vya kikatili ulivyofanyiwa, sawa? Kwa hiyo achana na habari ya vitendo vya kikatili, piga kelele za kuomba msaada ili watu wakuokoe, uweze kuja shuleni na kusoma ili uweze kufikia ndoto zako za huko mbele, tuwe na Tanzania nzuri, sawa? Wadada awi? Wadada awi? Sasa wanangu, mtu akikwambia wewe ni mrembo, mtu akikwambia wewe ni mrembo mzuri, mwambie hata baba yangu ananiambiaga mzuri, hata mama anajua kama mimi mzuri, hata mimi mwenyewe najua kama mimi mzuri.
Chukua hela ikanunue chocolate, mwambie hata nyumbani zipo. Hata kama nyumbani hamna, kwani kwenu wanapajua? Anaujua uwezo wa babako? Si ajui? Hey, mwambie tu chocolate hata nyumbani zipo. Biscuit hana, wewe kwenu maskini kabisa, wewe ambia wewe upajui kwetu wewe, umjui babangu wewe. Alafu achana naye wewe, songa mbele, nenda zako nyumbani, sawa? Achana na kupokea vizawadi, achana na lifti. Lifti zile hazina sababu yoyote. Kwani nyumbani ukienda ufiki? Kwani jana yake alikupakia? Si ulienda nyumbani mwenyewe kwa miguu ukafika? Na ukaamka ukaja shule tena kwa miguu ukafika? Achaneni na vilifti wanangu, achaneni na hizi zawadi zawadi, sawa? Twende wadada, nyosha mkono wa kulia juu na sisi tumwambie Mungu ya kwetu kama watoto wa kiume walivyomwambia Mungu akasikia, sawa eh? Haya, sema sitokubali kufanya vitendo vya ngono au kufanya mapenzi kabla ya wakati wangu. Sitokubali kufanya vitendo vya ngono au kufanya mapenzi kabla ya wakati wangu. Mungu nisaidie. Shusha mkono. Niwape magauni manne. Haya, sasa nataka niwaambie kwamba vitu huwa vinafanywa wakati ukifika. Vitu huwa vinafanywa Vitu huwa vinafanywa
Wakati ukifika. wakati ukifika.
Sasa inavaliwa kuanzia awali mpaka kidato cha sita. Yaani hiyo wewe shati jeupe, sketi ya blue. Yaani utakuwa unabadilisha huku tu, shati jeupe, sketi sio ya blue. Shati jeupe, kaptula ya blue. Ukifika sekondari shati jeupe, suruali labda nyeusi au ya kaki au ya blue, inategemea na shule walivyochagua, sawa eh? Lakini shati jeupe lazima mpaka form 6 ukimaliza ndio unaachana na hilo vazi la kwanza. Utakuwa na miaka mingapi? Acha mbali eh? Lakini utavaa hilo vazi la kwanza, sawa? Vazi la kwanza ni nini? Ni nini? Ah, tunakwenda vazi la ngapi? Vazi la pili. Vazi la pili ni lile joho la chuo kikuu. Joho la chuo Joho la chuo Na kale kakofia kale.
kikuu. kikuu.
Mmeshawahi kuona joho la chuo kikuu? Mnalijua? Sasa lile ukishamaliza sare za shule, umefika form 6, unakwenda chuo, unasoma kama ni diploma au degree yako miaka miwili au mitatu au minne kutegemeana na kozi unayochukua, alafu ndio unavaa lile. Sawa? Mwamba utakuwa na miaka mingapi? 20 eh? Umeona ilivyo mbali eh? Lakini mtalivaa. Sawa eh? Mtalivaa kwa sababu huo ndio utakuwa umefika wakati wenu wa kuvaa hilo. Vazi la pili ni nini? Vazi la pili ni nini? Vazi la kwanza? Tunakwenda vazi la tatu. Nani anajua vazi la tatu? Vazi la tatu ni nini? Sawa. Haya.
Yeye vile vile ni dereva.
Si. Ni nguo ya nini? Ya harusi. Lile gauni la harusi si mnalionaga linavyokuwa lile? Refu eh? Tukiwavalisha tunawatosha wadada? Au ile suti ile ya bwana harusi, ile suti ile. Wewe mwamba tukikuvalisha na kutosha? Maana yake yale mambo ya harusi nyinyi bado, nyinyi komaeni na vazi la ngapi? La kwanza mpaka liishe form 6, kidato cha sita huko. Ndio mje vazi la pili, joo la chuo, ndio mkutane na vazi la tatu. Mnaona lilivyo mbali? Sasa kwa nini mtu anataka aanze ya kuhangaisha hangaisha kufanyia vitendo vya kikatili kukuvalisha vazi la tatu saizi? Mwambie wakati wangu mimi wa kufanya hayo mambo bado, na usizubae kuongea naye. Wewe piga nini? Watu waje wafanye nini? Wakusaidie. Piga kelele za kuomba msaada. Vazi la ngapi hilo? Tunakwenda vazi la nne. Hilo ndo balaa. Hilo ndo balaa. Vazi la nne. Vazi la nne ni lile gauni ambalo anavaa mama mjamzito. Mama mjamzito mnamjua? Anakuwa na katumbo kadogo kadogo eh? Tumbo kubwa. Tumbo kubwa eh? Ndani lina nini? Lina mtoto, sawa eh? Sasa mimi Mama Samia kanituma kwa watoto. Yaani hapa nitapokea simu ya Mama Samia tu. Sawa? Zingine zote tunaweka wapi? Mfukoni. Naongea na watoto wa nani? Wa Mama Samia. Naongea na watoto wa nani?
Mama Samia.
Hey, nyie mna thamani sana.
Kwa hiyo ukitoroka shule nitakushangaa. Tunakwenda vazi la ngapi?
La nne.
Vazi la nne tumesema ni gauni la nani? Ah, shoga linaitwaje? Mwenzangu, linaitwaje? Dela? Kijola. Wenzangu, lile haliitwi dela wala haliitwi kijola. Yes, bwana, kwani limeshonwa kama dela lile? Kijola au dela ni kwamba tu mwili wake ni mdogo kanunua dela kubwa. Lakini gauni la mama mjamzito hata likitoka kwenye mtihani, ukiambiwa taja gauni la mama mjamzito, usiandike dela, utapata sifuri. Utapata ngapi?
Sifuri.
Ukiandika kijola utapata sifuri, tena watakuwekea na masikio. Sawa? Lile gauni linaitwa tenite. Wote
Tenite.
Tena
Tenite.
Tena
Tenite.
Lile gauni linaitwa tenite, na tenite ni neno la Kiingereza, sawa eh? Ni neno la Kiingereza linalohusisha masuala ya kujifungua. Ndio maana hata hospitalini wodi ya wazazi kwa Kiingereza inaitwa maternity ward, sawa eh? Kwa hiyo haliitwi kijola wala haliitwi dela, linaitwa nini?
Tenite.
Haya, nani hapa nikimvalisha tenite linamtosha? Nani? Wewe? Nani tenite linamtosha? Wadada? Si mmeona lilivyo mbali eh? Sasa kuanzia kule kwenye gauni la harusi kule, sawa? Kuanzia kwenye gauni la harusi ndio kunakohusiana na haya mambo ya harusi harusi haya na maternity tenite. Si umeona alivyofuatana eh? Kwa hiyo watoto wangu, msikubali kufanyiwa vitendo vya kikatili, sawa? Msikubali vizawadi zawadi. Usikubali mtu akushikeshike maeneo, hata kama ni pale nyumbani, mjomba au baba mdogo wamekuja kutembea pale nyumbani. Sikiliza, baba akasema leo Abdalla, sijui Juma, Shabani, Ali, leo mtalala na mjomba wenu, sawa eh? Kwenye chumba cha wavulana, sawa? Ukilala na mjomba usiku, mjomba akaanza kukushikashika maeneo yako ya siri, anakushikashika hapa huku kwenye makalio, sawa? Anakushikashika huku mjomba, piga nini? Piga kelele mpaka baba amke, sawa? Hata kama mnalala unaishi na mama au na bibi, piga kelele mpaka majirani waamke, yaani kama vile kaingia mwizi ndani, sawa? Piga kelele, hata kuziba mdomo akiachia mkono wewe kiwashe, wewe kifanya nini? Kiwashe, piga kelele, sawa wanangu? Kwa mfano kama ndio mimi, alafu mjomba kaja pale nyumbani, nikamwambia kalale chumbani kwa kina Devi. Mimi nikisikia kelele chumbani kwa Devi, nitaamka, nitafungua ule mlango, kwa sababu mlango wa chumba cha watoto huwa haufungwi, sawa? Hata nyie mkienda mkiwa mna vyumba vyenu huko majumbani, msifunge milango ya chumbani kwenu, sawa eh? Sababu baba na mama wanaweza kuingia wakati wote kuja kuangalia kama mmepata shida au mko salama, sawa eh? Mmesikia? Ndio utaratibu. Kwa hiyo mimi nitafungua ule mlango. Nikiuliza tu Devi nini? Mjomba ananishikashika. Mwanangu, yule mjomba ataondoka usiku huo huo. Atajua mwenyewe basi ataenda kulipandia wapi, arudi huko alikokuwa. Sitaki masiara na mtoto. Sitaki masiara na mtoto wangu kuharibiwa. Kwa hiyo na nyinyi msikubali kufanya nini? Kuharibiwa. Kitu cha mwisho nataka niongelee utoro. Utoro. Utoro sio mzuri. Utoro sio Alafu utoro sio sifa nzuri.
mzuri.
Sawa eh? Utoro utakusababisha wewe utapata sifuri kwenye mtihani. Utoro utakusababisha wewe huko mbele ya safari utakosa kazi. Utoro utakusababisha wewe polisi wasio rafiki zako kwa sababu watakukamata. Sawa eh? Wakati mnafungua shule si mliona wazazi walikamatwa baadhi eh? Kwa sababu ya nini? Sasa yani wewe baba yako badala ya kwenda kazini kufanya kazi zake huko akutafutie hela ya kula, wewe uji shule alafu anakamatwa anaenda kuwekwa ndani. Ndio sawa kweli? Ni sawa kweli? Hiyo sio sawa, hiyo mbaya eh? Mbaya, si ndio eh? Kwa hiyo msitoroke shule, sawa? Msitoroke shule. Mwalimu mkuu anajua majina ya watoto wote, huwa anayaandika na anayapeleka pale Kilindoni polisi pale kazini kwetu, sawa? Tukija hapa majina ya watoto siji kama hivi, siji kama rafiki, kwa sababu mtakuwa mmeshanivuruga. Yaani ukitaka usiwe rafiki yangu mimi toroka shule. Ukitoroka shule umenivuruga, nikifika mimi nakukamata. Yaani wewe ndio utaenda kubadilishana na baba kule. Baba anatoka, wewe unafanya nini? Unaingia. Sikwambii kule utakutana na nini. Sawa eh? Ili polisi awe rafiki yako, njoo shule, soma shule, Epuka utoro, sawa? Vitendo vya kikatili, piga nini?